Uwazi na utumizi mzuri wa mali ya umma ni mambo yaliyotarajiwa na Wakenya katiba mpya ilipoidhinishwa, hususan kwenye serikali za kaunti. Miaka miwili baadaye, Wakenya wamestaajabishwa na sio jinsi wabunge wa kaunti za Migori na majuzi Marakwet walivyosafiri, wala kaunti ya Meru ilivyonunua mazulia ya shilingi bilioni 7.8 pamoja na lango kuu la kaunti ya Nyamira na kununuliwa kwa toroli ya shilingi 109,000 katika kaunti ya Bungoma.
The monies that we used are justified and they can be tabulated. And the accounting officer of this assembly can give the finer details about that.
We have also provided a mechanism where the Senate can initiate stoppage of funds from going to any county that we think that there is misuse of public funds.
Sasa bunge la Seneti limeunda kamati maalum ambayo itasimamiwa na Seneta Kipchumba Murkomen kuendesha shughuli ya kubadilishwa kwa katiba. Cha mno kikiwa ni kuziongezea kaunti mgao wa fedha licha ya visa vya ubadhirifu.
The committee therefore proposes to enhance the minimum allocation of revenue raised nationally that is allocated to county government to 40%, up from the minimum of 15% currently provided for in Article 203 of the Constitution.
Kamati hiyo ya maseneta 9 vilevile inatarajia kuhakikisha mabadiliko ya katiba kuwapa maseneta usemi sawa katika kupitishwa kwa miswada yote kuwa sheria, swala ambalo bila shaka litaibua hisia kali miongoni mwa wabunge ambao kwa muda mrefu wametofautiana kuhusu mamlaka yao. Aidha, maseneta wanatarajia kubadili katiba ili kuweza kuwapiga msasa jaji mkuu, inspekta mkuu wa polisi, mkuu wa kusimamia bajeti, mwenyekiti wa tume za kitaifa pamoja na mkuu wa mashtaka ya umma nchini. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.